Mambo vipi? Leo katika safari ya beach uko na mimi mtangazaji wako Lina. Tuko na bondia mwanadada mrembo kabisa Zawadi Kutaka, na siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Nelda Kisinga.
Karibu sana. Mambo?
Poa.
Mambo.
Mashabiki zako wangependa kujua historia fupi kuhusu wewe.
Yeah.
Ni mtu wapi, umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Zawadi Amos Kutaka, ni mzaliwa wa Dodoma, Dodoma Mpwapwa.
Ndio.
Dar es Salaam nimekuja kwa ajili ya kutafuta maisha, kupambana. Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo unazipitia au unazipata kwenye mahusiano yako kwa kazi unayoifanya? Kwa sababu tunajua watu wengi mabondia wa kiume inakuwa haiwapi shida, lakini kwa kike kidogo inakuwa ina ukakasi. Kwa wewe inakuwa inakupa changamoto gani kwenye mahusiano yako? Wewe kama bondia wa kike inakupa challenge gani?
Hainipi challenge yoyote kwa sababu natambua ni muda wa kazi. Yaani nikiwa kama bondia, yaani nikiwa bondia hapo ni muda wa kazi, nipo ulingoni. Ila baada nini nikitoka kwenye ulingo, mimi ni Zawadi Kutaka, ni mwanamke ambaye ninafaa kuwa na mahusiano.
Ndio.
Kuwa yani nielewe kwamba hapa nipo kazini, hapa nipo kwenye mahusiano.
Na kabla hujafika mbali, nataka nikuulize, una mchumba au una mume?
Mpenzi naye mpenzi.
Wow, nice.
Hebu tueleze kwa ufupi safari yako ya fighting ilianzia wapi na ilikuwaje? Siku ya kwanza unaanza, changamoto unazozipitia, hebu tueleze.
Shughuli yangu ya ubondia nimeanzia hapa hapa Dar es Salaam. Nilikuja kutafuta maisha, ila baada ya hapo mimi nilikuwa ni mwana mazoezi, napenda mazoezi, japo nilikuwa sifanyi mazoezi ya ngumi. Katika sehemu kutafuta sehemu za kufanya mazoezi, nikakutana na sehemu ambayo wanafanya mazoezi, ni sehemu ambayo wanacheza ngumi. Kwa hiyo katika kufanya mazoezi nikabobea kwenye ngumi, mwisho wa siku nikaingia kwenye ngumi, na ndo kama hivyo watu wanavyonijua kama Zawadi Kutaka, nipo katika mchezo wa boxing.
Juu ya familia yako, wewe umeanza kupigana au kufanya hiyo boxing, kwenye familia yako ikuleta tatizo lolote au changamoto yoyote kwa sababu wewe ni mtoto wa kike?
Waliipokeaje kiufupi?
Yes.
Kwa familia yangu mimi sina tatizo lolote kwa sababu familia yangu mimi inanisupport kwa kila kitu. Yaani nilivyosema kwamba mimi nimeingia kwenye mchezo wa ngumi, walichosema kwamba sisi tunakuombea, maana mafanikio huwezi ukajua huwezi ukajua mafanikio utafanikiwa kwa njia gani.
Wanakusupport, yeah.
Kwa hiyo sisi tunakusupport kwa kila kitu. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu kwamba familia yangu hainipingi kwa chochote, inanisupport kwa kila kitu.
Yes.
Ninachomshukuru Mungu ya.
Na ulishapata mtoto wa beach? Au kujitoa tu beach? Ulishawahi?
Nishai kupata mtoko wa bichi, nishai kujitoa mimi kama mimi kuja bichi.
Wow.
Hivyo.
Na kingine, yani ukija beach au kujitoa, kwa mfano kama ndo umekuja mwenyewe umerelax, unapenda yaani kitu gani ambacho unakipendelea wewe ukija beach, unapenda kukiona au unapenda kukifanya? Kitu ukifanya unahisi kama sijaja beach, yaani sijaenda.
Kwa upande wangu mimi nikija beach huwa napenda sana kuogelea. Yaani napenda sana. Ndio kitu ambacho napendaga. Yaani mimi ukiona nimekuja beach lazima niogelee.
Wow. Wow. Lina, unapenda kuogelea?
Kabisa. Mimi kama mimi nikija bichi siwezi kuondoka bila kuacha kuchezea maji. Kwa hiyo bichi ni kitu cha muhimu, kuogelea ni kitu cha muhimu sana kwangu.
Wow. Maji
Lakini pia Zawadi, hebu tuambie kwa upande wako wewe, unaonaje pambano lijalo kwa mfano likawekwa sasa liwekwe beach? Wewe mazingira, hali ya hewa haitakuvuruga? Wewe umejipangaje kwa upande wako?
Kwanza mimi nitafurahi kwa sababu hali ya hewa ya upepo waga ni nzuri sana. Inakupa wakati mgumu wa kuchoka.
inakupa motivation. Yes.
Wakati mgumu wa kuchoka tofauti na joto. Joto unachoka haraka, ila kama mandhari ya bichi, nitafurahi sana siku hiyo kwa sababu nitakuwa nipo kwenye mandhari ambayo naipenda yani.
Ndio. Ndio, upepo mwingi, maji.
Yeah. Upepo mwingi, maji.
Ukimaliza unaingia. Wow.
Ila nitakachokipenda zaidi kwamba ni upepo, kutokana kwamba ninapokuwa napigana siwezi kuchoka kwa haraka tofauti na nikiwa kwenye joto. Sijawahi kupigana nikiwa ufukweni na bahari, maji yanapiga kelele, upepo mwingi.
Ndio.
Yeah, kwa nilifurahi.
Na wewe unapoangalia unahisi kwamba mashabiki zako watafurahiwa na hiko kitu?
Mashabiki zangu wanatakiwa kufurahishwa na kazi yangu, sio mazingira. Kwa hiyo mashabiki zangu naamini watafurahishwa na kazi yangu ambayo inakuja.
Na unahisi kwamba mashabiki watafurahi kwamba wanakuja beach, watafurahia Hilo jambo la wao kuja beach kuangalia boxing, kwa sababu ni kitu kigeni kwao?
Bila shaka hamna mtu ambaye akija maeneo ya ufukweni asifurahie.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini mashabiki zangu watafurahia sana, kwa sababu mtu yote ambaye hata akitolewa kwamba kuja ufukweni lazima ajisikie yani ile, unajua, afurahie.
Yes.
Kwa hiyo
Zawadi, wewe ni bondia mzuri sana na umejiandaaje au unawaambia nini mashabiki zako kwenye fight inayokuja?
yeah. Mimi nimejiandaa vizuri sana kama Zawadi Kutaka. Watu wengi wananijua, wanajua kazi yangu. Sinaga kazi mbovu, kwa hiyo wakae mkao wa kula.
Okay.
Na wasubirie matokeo mazuri kutoka kwangu.
Zawadi, unajiona wapi kwenye safari yako ya boxing? Unajiona wapi kwenye miaka ya mbele, miaka 3 au 4 mbele?
Miaka 5 huko mbele inayokuja.
Mimi najiona mbali sana Zawadi Kutaka kwa sababu nina malengo makubwa na hii boxing na naamini nitafanikiwa kupitia hii boxing. Kwa hiyo najiona mbali sana kwa usoni hapo baadaye.
Na una kipi cha kuwaambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu nawapenda sana. Yaani ninachoambia mashabiki zangu nawapenda sana, msichoke kunifuatilia Zawadi Kutaka. Naombeni mnipe support yenu ya kunishangilia, kunishabikia. Kikubwa zaidi mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Na naahidi mazuri katika mechi yangu ijayo, naahidi mazuri. Kwa mtegemee kitu kizuri zaidi atakachokuja kukionyesha katika ulingo.
Ndugu mtazamaji, leo katika safari ya bichi tulikuwa na bondia mrembo kabisa mwanadada Zawadi Kutaka. Kwa leo tumeishia hapa, tunafunga kipindi. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Lina, lakini pia niko na mwenzangu
Naomi Kitenga.
Tukutane kipindi kijacho.
Bye.